Rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Hello, mambo vipi rafiki? Naitwa Dr. Juliet Seba, rafiki yako, tukiwa katika podcast ya leo ya Doctor Rafiki. Tunaongelea mambo mbalimbali ya afya, na leo kipekee tunaendelea na mjadala wetu tulioanza kwenye podcast ya wiki iliyopita ukihusu mabadiliko ya tabia ya nchi na afya. Nini uhusiano wake? Yana athari gani kwenye afya na nini sisi kama jamii tunaweza kufanya ili kukabiliana nayo? Lengo letu likiwa ni lile lile, kuhakikisha kwamba tunaboresha afya zetu binafsi, jamii yetu, na tunajenga jamii zenye uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kuathiri afya zetu. Basi nikukaribishe Alois. Leo unaendeleaje rafiki yangu?
Niko poa kabisa Dr. Rafiki, na asante kwa nafasi hii ya kuzungumza. Kama ulivyonitambulisha ni Alois Urassa, ni mshauri wa programu katika taasisi ya wakuu wa nchi za Afrika dhidi ya malaria, lakini pia ni mwanafunzi wa utafiti wa afya ya jamii kutoka taasisi ya afya Ifakara ama Ifakara Health Institute.
Karibu sana.
Asante sana.
I say, sasa wiki iliyopita tumeongelea uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia ya nchi na afya. Na watu wamepata uelewa kwamba okay, kumbe hali ya hewa ikibadilika au tabia ya nchi ikibadilika, kwanza tumeelewa umuhimu kati ya tofauti ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ya tabia nchi.
Na pia tukapata kujua nini uhusiano kati ya haya mabadiliko na afya zetu, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuona barabara imevunjika, haya sawa, imevunjika, tutafute ijengwe, tusione kumbe kuna athari nyingine zinatokea nyuma yake.
Nyingi zinazokuja na hilo.
Yes. Kwa hiyo wiki iliyopita umetusaidia sana kujua hilo, na msikilizaji, kama ukuwepo na kushauri, nenda kwenye Spotify au Apple Podcast. Ukienda ukiangalia Dr. Rafiki utapata episode yetu iliyopita na utajifunza vitu vingi sana. Leo tunapiga hatua mbele zaidi. Sasa tunataka kujua, baada ya kujua tatizo na chanzo chake, tufanyeje sisi kama jamii, kuanzia level ya mtu binafsi, jamii na hata katika level ya nchi au international space, nini tunaweza kuchangia vipi katika kusaidia hili? Kwa hiyo hilo ndo ambalo tutaenda kuongea leo na Alois. Karibu sana.
Asante sana Dr. Rafiki. Tunapozungumzia nini kifanyike, wakati tunazungumzia namna gani kuna uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ya watu, tuliishia kuangalia pia baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye ngazi ya serikali. Kwa mfano tumeongelea mambo ya ujenzi wa barabara, ushirikiano wa sekta ama sekta mtambuka na mambo kama hayo. Lakini tunapoangalia sasa, kuna jukumu la kila mmoja kuanzia mtu binafsi kabisa. Na kwa nini kila mmoja anapaswa kuangalia na kuchukua hatua dhidi ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye afya zetu ama afya ya jamii kwa ujumla? La kwanza ni kwa sababu tunaangalia kuna kitu tunakiita perfect storm. Perfect storm ni kwamba kuna majanga makubwa ambayo yanazuia upatikanaji wa afya bora kwa watu, ama kuna kitu ambacho tunasema afya bora kwa wote, sera kama hizo ambazo ziko duniani kwa sasa hivi, ama afya bora kwa kila mmoja, tafsiri yake na universal health coverage kuweza kuifikia.
Universal health coverage. Yeah.
Tunasema kuna sababu nyingi ambazo zinazuia tusifike. Sababu moja kubwa imekuwa ni swala la fedha. Sababu nyingine ni swala la tunasema ni matishio ya kibiolojia, kwa mfano usugu wa madawa, dawa za kwa kumtibu binadamu, lakini pia usugu wa zile dawa za kuzuia ukuaji wa baadhi ya wadudu na kadhalika. Lakini pia sasa kwa mabadiliko ya tabia nchi imetajwa kuwa mojawapo ya hilo eneo la mambo ambayo yanatuzuia kufikia afya kwa wote.
Tusifikie afya kwa wote. Yeah.
Na linakuja kuwa sasa ni jukumu la kila mmoja, kwa sababu ukiona tatizo limetengenezwa na watu, lilianza na mtu mmoja mmoja. Kwa cha kwanza tunaangalia mabadiliko ya tabia nchi, tumesema ni mambo ambayo kwa asilimia 90 na zaidi yamesababishwa na shughuli za binadamu za kila siku ambazo ni mtu mmoja mmoja anafanya.
Mm.
Kwa mfano ukiona leo maeneo mfano kama maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, ambayo eneo ambalo lilikuwa linafahamika kuwa la kijani karibu kila mahali.
Mm.
Leo utaenda maeneo mengi utakuta hakuna hata miti ile, hata ile ya zamani. Kuna aina ya miti hata haipo tena, imepotea kabisa.
Yeah. Na hata hali ya hewa imebadilika, kumekuwa na joto.
Hali ya hewa imebadilika. Moshi leo na joto kali lilifika hadi nyuzi joto 31, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida.
Yeah. Mm.
Tulikuwa tunajua hata wakati huo tunafanya mitihani ile ya practical, tunajua temperature, si room temperature tunaziita zile, unajua tu Moshi lazima iwe 25.
Hakikuwa cha kawaida. Mm. Mm.
Si, maeneo mengine inaweza ikawa 27 na ngapi, lakini tulikuwa tunajua Moshi na maeneo mengine tunajua joto haliwezi kuzidi 25, likienda juu sana 27, 28, lakini leo tunaongelea 30 na moja wapo.
Yeah. Mm. Mm.
Pia tukiangalia hata barafu ya mlimani imepungua, kwa ni tishio.
Imepungua
Moto unajitokeza kule, tunasema wildfires milimani.
mlimani. Mm.
Yote hayo ni madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo sehemu kubwa kuna nafasi kubwa ambayo tunachangia sisi kama binadamu, ukataji wa miti ovyo, lakini pia kuna watu wanaenda kufanya shughuli nyingine, si kuwasha moto kwa ajili ya kupata asali, wengine wanawasha moto ili waweze kupata maeneo ya kulima.
Mm. Mm. Mm.
Ni vitu kweli tunavihitaji ili tuweze kuishi, kupata mahitaji yetu ya kila siku, lakini tunabidi sasa kufikiria kama binadamu tuwe wabunifu zaidi, tufikirie namna gani tunaweza kutunza asili na hapo hapo tukapata chakula, tukapata mahitaji yetu mengine, tukapata makazi.
Mm. Mm. Mm.
Labda tufikirie pia namna ya mipango miji mizuri. Kama wewe uko kwenye nafasi ya kupangilia miji, uko kwenye nafasi ya uongozi binafsi, kabla hatujaongelea nafasi yako wewe kama kiongozi, wewe kama mtu binafsi unachukuliaje baadaye ya eneo lako, the future of our cities?
Mm. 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 Mm.
Wakati unapanga mji, wakati unamruhusu mtu kuchukua kibali cha kwenda kufyeka eneo fulani ajenge, kwa nini tusishauriane kwamba hebu tuanze kwanza kujenga zaidi eneo hili? Kwa nini eneo hili lisitengwe tu liwe maalum kwa ajili ya misitu? Itoke kwanza kwenye uamuzi binafsi wa mtu binafsi, lakini pia kwenye ngazi ya familia.
Uamuzi binafsi ya.
Unapokaa kwenye hayo maeneo, unajua kwamba tunapewa mara nyingi tahadhari kwamba kutakuwa na mvua kali na nini. Kuna vitu vidogo ambavyo tunaweza kuvifanya. Kuna maeneo ambayo tunajua eneo hili huwa mvua ikinyesha maji yakituama hapa ya miezi yatakaa miezi kadhaa ndio yaondoke.
Mm.
Kwa nini tusitengeneze drainage, mifumo ya kuondoa maji yanapotuama kwenye ile eneo?
Mm.
Kama hatuwezi kupafunika, kama ni bonde kubwa kiasi kwamba hatuwezi kulifunika, kwa nini tusijitolee sisi kama watu binafsi tukasema leo tunaungana, au mimi najitolea naenda kushawishi watu 10 tuende tukachimbe kuondoa mifumo ya kuondoa maji yasituame kwenye ile eneo, kwa sababu mwisho wa siku yanapotuama mazalia ya mbu yanakuja kujitokeza pale, hayasababishi tu malaria, yanakuja na magonjwa mengine mengi, magonjwa ambayo yalikuwa yapewi kipaumbele, kama baadhi ya maeneo mpaka leo tuna matende na nini, mabusha na magonjwa mengine mengi mengi.
Mm. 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 Mabusha. Mm.
Kama huku Dar es Salaam na maeneo mengine tuna denge.
Mm.
Yote hayo ni magonjwa yanayotokana na uzembe wetu sisi wenyewe kwenye makazi yetu.
Mm. Na niongezea hapo hapo ndo tunakuja kujifunza kwamba afya sio tu magonjwa na chakula, afya inaenda na mazingira yote, sehemu tunazoishi, watu tunaoishi nao, wanyama tunaoishi nao, mimea inayotuzunguka, ambayo inakuja ile concept ya afya moja, one health.
Mazingira, wanyama tunaishi nao. One health.
Yes, kwamba tukifikiria kwenye upande wa one health tunaweza kuangalia kwamba okay, kwa hiyo nina wajibu mimi kama mtu binafsi kuboresha kila kinachonizunguka kwa sababu vyote vina athari kwenye afya.
Nafsi. Vina athari kwenye afya kabisa.
Okay. Mm-hmm.
Kwa ni muhimu sisi kuwa na hiyo akili ya kujua kwamba tunategemeana. Binadamu, wanyama, mimea tunategemeana.
Tunategemeana. Mm-hmm.
Kwa bila mimea kuwepo, hiyo miti tunayoikata ndio oxygen tunayohitaji.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo miti tunayoikata ndio chakula tunachohitaji.
Mm.
Hawa wanyama ambao tunafanya wakimbie kwa kuwasha moto kwenye maeneo mbalimbali ni chakula tunachohitaji.
Mm. Mm. Na miti pia ndo mvua.
Miti ni chakula, ndio mvua tunazohitaji. Bila kuwa na miti kwenye maeneo, tunalalamika mvua hakuna, wengine wanaenda hadi kupiga ramli na nini.
Eh. Mm. Mm.
Unajua vitu vingi vinafanyika huko, watu wanachukulia Ni sawa kwamba tunapaswa kumwomba Mungu, lakini kuna mahali ambapo naamini hata Mungu anatuangalia anatucheka tu.
Mm. Mm.
Sasa wewe ulikata miti mwenyewe unaniomba nini mimi?
Hatufanyi wajibu wetu.
Hatufanyi wajibu wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Yes.
Inakuja pia kwenye ngazi ya jamii.
Mhm.
Jamii lazima zikae ziweke mipango na kujiandaa kuanzia kwenye, hatusubiri serikali kuu tuilaumu kwamba kwa nini hatuna sera, kwa nini hatuna hiki. Nyinyi kwenye jamii yenu mmefanya nini?
Mm.
Kwa hata kwenye sehemu moja wapo ya utafiti ninaofanya naangalia pia kwenye jamii imejiandaa vipi na jamii inaitazama vipi serikali kuu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sio kazi ya serikali kuu kuleta kila kitu. Ni sawa sawa hawakutengeneza barabara, lakini nyinyi mlifanya nini angalau hiyo barabara isituamishe maji?
Mm.
Unaona, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tungeweza kuvifanya kama jamii.
Mm.
Sio mpaka serikali ije ituambie.
Mm.
Ni sawa tunalipa kodi na nini na ni tunasema ni legal obligation yao kufanya, lakini it is ni wajibu wao kisheria kufanya, lakini ni moral obligation, si tutaiseje, tutafika vipi?
Mm. Wajibu wao kisheria. Mm. Wajibu wetu
Moral, it's our moral obligation, ama ni wajibu wetu kama jamii, kimaadili, kama binadamu, yani unalazimika, ni lazima, sio wajibu tu, yani ni lazima kuhakikisha kwamba una mazingira yako na ya mwenzako ni salama, kwa sababu hakuna aliye salama kama kuna ambaye hayuko salama.
kimaadili. Eh. Mm. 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 Haiko salama ya.
Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe usalama wa mwenzake.
Mm.
Kwa hiyo kama jamii lazima tujipange na tuwe na mikakati yetu kwenye zile nyumba 10, balozi wa nyumba 10, au tuseme kwenye hizi nyumba 10 hatutaki kuona madimbwi ya maji.
Mm. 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 Mm.
Kwenye hizi nyumba zetu 10 hatutaki kuona vichaka vimekaa kwenye maeneo yetu.
Mm.
Kwenye hizi nyumba 10 hatutaki kuona mtu amekata mti ovyo ovyo tu bila sababu.
Mm. Mm.
Kwenye hizi nyumba 10 kila mwaka angalau kila mtu atuambie ameotesha miti mingapi kwenye eneo lake.
Miti mingapi ya?
Unaona, kuna maeneo mengi ambayo kama jamii wanaweza kufanya kuhakikisha kwamba afya zetu zinabaki kuwa salama.
Mm.
Lakini pia tukija kwenye ngazi ya kitaifa,
Naam.
kuanzia kwenye Wizara ya Afya, tunajua kwamba kuna mipango kama ile mikubwa kama sera ambazo zimetungwa kama tunaita National Health Adaptation Plan, ambayo ni mpango mkakati wa Wizara ya Afya kujibu ama kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye sekta ya afya.
Mm. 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 Mabadiliko. Mhm.
Lakini sasa utekelezaji, kwa kuna umuhimu sana wa hizi sera kutekelezwa.
Mm.
Kwa mfano sera iliyopo iliisha mwaka 2023. Sijajua sera ambayo inaandaliwa kwa sasa, lakini tunajaribu kuangalia kuna umuhimu wa serikali kuhakikisha jamii kwanza inajua na inauelewa kwamba kuna hiki kitu kipo, na kuelimisha, kutoa elimu ya kutosheleza kwa jamii, lakini pia kupeleka rasilimali za kwa ajili ya utekelezaji na kuweka viongozi ambao watakuwa, najua kwenye wizara wapo, lakini pia kwenye ngazi za chini wapeleke viongozi ama wataalamu ngazi za chini ambao wataisaidia jamii kuelewa kwamba kuna uhusiano gani kati ya afya zetu na mabadiliko ya tabia nchi na nini tunaweza kufanya.
Mm. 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 Yeah, nadhani hapo kwenye swala la kupeleka wataalam ndo kitu cha muhimu sana ambapo tunaweza pia kuona gap hapo kwamba kwenye ngazi kuu kunaweza kukawa na uelewa mzuri na hatua zinawekwa na sera zinawekwa na watu wana nia njema, like focus ipo kabisa kuhakikisha kwamba jamii zinajua, zinachukua hatua, lakini sasa katika utekelezaji huku chini huku ni nani anafanya?
Sorry. Ni nani anafanya uelewa
Je, anauelewa? Anaona umuhimu? Na umuhimu unatokana na kujua hichi kitu kina uhusiano gani, kinaleta athari gani. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani hiyo technical skill hiyo.
Ni muhimu sana.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa serikali kujenga hiyo tuseme ni workforce, lakini pia kuboresha teknolojia, kwa sababu kama tumeongelea mifano mingi katika episode iliyopita, tuliongelea kuhusu leo madaraja yamevunjika, vitu ambavyo wakati mwingine kweli tunaweza tusiweze kuvizuia kwa mapema, ama tunaweza tukajitahidi kuzuia lakini bado vikajitokeza, na ndio maana tunahitaji kuwa na preparedness kwamba sawa tuna mbinu za kuzuia prevention, lakini pia tunahitaji mbinu za kujiandaa kwamba tumejitahidi kweli kuzuia, ila likitokea tutafanya nini?
Mm. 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 Ikajitokeza ya. Mm. Kujiandaa. Mm. Mhm. Mm.
Hapo ndo tutahitaji vitu kama teknolojia.
Mm.
Kwa lazima teknolojia ziboreshwe vizuri, lakini pia mfumo wa mawasiliano kati ya wahudumu wa afya ngazi za jamii na wataalamu ambao ni wale tunasema healthcare workers professional, tuwe na mfumo mzuri wa mawasiliano kati yao ili waweze kwanza kusaidia ule mfumo wa rufaa Lakini pia pale ambapo inahitajika huduma itolewe kwenye ngazi ya jamii, jinsi gani mawasiliano haya yanafanyika ili kuhakikisha kwamba ni mgonjwa au ni mjamzito au ni tukio lolote lile la kiafya limejitokeza, ile jinsi wanavyo respond inatokea kwenye njia ambayo ni bora na salama kwa huyo mtu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa kuna umuhimu sana wa kuboresha kwenye maeneo ya wale community health workers ama wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Mm. Yeah. Na nikiongezea hapo kwenye preparedness hapa, kwenye kujiandaa hapa, ambapo lengo lake ni kama tukio limeshatokea, jinsi gani tunapunguza madhara yake.
Mm. Mm. Eh, madhara yake. Mm.
Hawa wahudumu katika ngazi ya jamii wanahusika sana, kwa sababu ndo watu ambao hata kitu kikitokea wapo kwenye jamii, kwamba hata kama huyu mtu hana uwezo wa kufika hospitalini, aidha kwa sababu ya hela au ni daraja limevunjika, ni barabara imefanya nini, bado mhudumu wa jamii anaweza kumfikia.
Sana. Eh, na, eh,
Na uzuri ni kwamba serikali yetu sasa hivi imetambua zaidi na kuwaweka wahudumu wa jamii katika, imewapa nafasi ya kupewa nini, mshahara au tuseme wanatambulika katika mfumo wa malipo, na kwa sababu hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuboresha uelewa wao wa vitu kama hivi, uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya, ili wao waweze kusaidia huko walipo, yes, kwenye ngazi ya chini kabisa.
eh, mm, eh, kusaidia jamii. Kwa ni maeneo muhimu sana ili tuweze kujenga jamii ambazo ni imara na zenye uwezo wa kudhibiti madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye afya.
Mm. Mm.
Ni muhimu sana kuwa na watu ambao wanauelewa kwenye ngazi ya jamii, lakini pia takwimu.
Mm.
Kwa kama nilizungumza wakati wa utambulisho kwamba mmoja natoka taasisi ya Umoja wa kwa nchi za Afrika dhidi ya malaria, katika eneo ambalo tunasaidia pia nchi zetu za Afrika ni kuweza kuoanisha takwimu za afya na takwimu za mabadiliko ya tabia nchi.
Takwimu. Mm. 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 Okay.
Mwanzo tunajua takwimu hizo zinakusanywa na ni idara mbili tofauti kabisa, ama wizara mbili tofauti kabisa zinahusika.
Tofauti.
Kwa tunasaidia mifumo ambayo tayari ipo, sio kutengeneza mfumo mpya, ila mifumo ambayo tayari ipo iweze kuunganisha hizi takwimu ili tuweze kuona kiuhalisia, ama tunasema ni tuweze kuwa na evidence based interventions, kwamba hatua ambazo zinazingatia evidence,
Mm. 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 Ushahidi.
ushahidi, hatua ambazo zinazingatia ushahidi.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mfumo ambao unaoanisha hizo data kwa kuonesha kipindi ambacho mvua ni kubwa sana, mfano maeneo gani yanaathirika zaidi kwenye magonjwa gani, kama ni dengue, kama ni malaria, kama ni mabu matende na mabusha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuwe na mfumo ambao tunasema ni visualization tool, sehemu ambao ukiangalia kama ni ramani inatengeneza ramani zenye rangi inaonyesha ile eneo ni jekundu, ni mbaya zaidi, eneo hili ni njano, hali sio mbaya, lakini tunahitaji kuchukua hatua.
Mm. Mm.
Eneo hili ni kijani, tukajifunze kule tuone hawa wanafanya nini kukabiliana, mbona wao wamebaki kuwa kijani na kuwa na rangi nzuri kwa wakati wote.
Mm. Mm.
Kwa tunatengeneza mifumo kama hiyo kusaidia nchi zetu kuweza kuwa na kujiandaa vizuri, lakini pia kuweza kuandaa mbinu za kuzuia nzuri zaidi, lakini pia kusaidia nchi kujifunza kwa wengine, ama hata ndani ya nchi, mkoa na mkoa kujifunza kwa mwingine.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga, kuboresha kwenye maeneo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndio jukumu sasa la taasisi za kimataifa na kidunia kwa ujumla kusaidia hizi nchi, kwa sababu kwenye ngazi ya kitaifa au tuseme kwenye ngazi ya kimataifa uelewa ni mkubwa sana, wataalamu ni wengi, makongamano yanafanyika mengi, fedha zinatolewa nyingi kwa ajili ya kwa ngazi hiyo ya kimataifa, lakini kwenye ngazi ya kitaifa bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba wanapata fedha, lakini pia wanapata uwezeshaji technically, wanafahamu wala wanaofanya kwenye ngazi ya nchi waweze kuwa na nasema ni technical capacity ya kutosheleza, lakini pia waweze kuwa na rasilimali fedha, rasilimali watu.
Mm. Mm. Mengi ya mm. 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 Mm.
Kwa tunajitahidi kuhamasisha pia wakuu wa nchi kuona umuhimu wa kuwepo kwa hii sekta na hata taasisi za vyuo na vyuo vikuu kuweza kupeleka kuweka mitaala ambayo inafundisha wanafunzi wao kufahamu, wasisubiri mpaka wamemaliza, anafika mtaani ndo anaanza kuona mbona kuna hiki kitu, alafu ajue afanye nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuna nafasi kubwa ya taasisi za kielimu kuanzia ngazi ya juu kabisa hadi kuja chini kufanya kitu juu ya hilo.
Mm. Mm.
Kwa naamini tunasema tukiwa tumejiandaa vizuri hatutaogopa kwamba kuna mafuriko. Kwa kama jamii itajiandaa vizuri kuanzia ngazi ya mtu binafsi, kama unaamini kwamba mimi najua ile eneo hapa sitakiwi kujenga, najua eneo hili sitakiwi kufanya hivi, najua kwamba maeneo haya tukiondoa, ni mvua zikinyesha kutakuwa na madimbwi, kwa malaria itakuwa nyingi na tumefunika, hatutaogopa kama mvua zinakuja nyingi, tunajua tumejiandaa vizuri, hakutakuwa na madimbwi, kwa hiyo watoto wetu watapata malaria, wamama wajawazito hawatakufa.
Mm. Tuna yeah. Mm.
Tuna wataalamu hapa, hata ikitokea kwamba kuna mtu anatakiwa kujifungua nyumbani, tuna mtaalamu tunayemwamini, hatutakuwa na hofu.
Mm. Mm.
Hiyo ndio namna ya kujiandaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima tujiandae kwamba ni kweli tutapambana kuzuia, lakini hatuwezi kukimbia ukweli kwamba hatutaweza kuzuia yote, kwa sababu pia mabadiliko ya tabia nchi ni ngumu sana kupredict.
Mm. Inaweza kutokea. Yeah. Mm.
Ndio maana hata kuna wakati tunalaumu TMA, wamesema kutakuwa na mvua kali maeneo fulani, alafu joto kali haijanyesha.
Haijanyesha.
Sio kwamba wameshindwa, sio kwamba hawajui, lakini mabadiliko ya tabia nchi ni moja ya kitu ambacho ni very complex, very complex.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja kujiandaa.
Okay.
Yeah.
I said, nashukuru sana.
Asante sana.
Naamini watu wamejifunza vitu vingi na kila mtu atakuwa ametoka na kitu ambacho yeye anaweza kufanya, anaweza kwenda kuchukua hatua, aidha kushirikisha jamii yake, familia yake, wakachukua hatua kuanzia kwenye maeneo ambayo yanawazunguka wao, wakawa agent wa mabadiliko. Na tuseme kwamba mabadiliko sio lazima tuanze taifa limesema, taifa linafanya, lakini sisi wenyewe kama kwenye jamii, kwenye zile maeneo yetu madogo madogo, jinsi gani tunafanya mabadiliko yawepo.
Yeah.
Sawa. Yeah, so nashukuru sana na naamini watu watakuwa wamejifunza vitu vingi, na karibuni kuuliza maswali msikilizaji, kama utakuwa na swali lolote. Tuko na page zetu kwenye Twitter pamoja na Instagram. Ingia andika Doctor. Rafiki, utatupata pale Doctor. Rafiki Africa, na unaweza ukaandika swali lako kwenye comments, unaweza ukaandika mchango wako, tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Lakini pia kama ungependa kupata mawasiliano au ungependa mazungumzo zaidi na Alois, unaweza kutufikia Doctor. Rafiki na tutakuunganisha naye. Asante sana kwa kuwa na sisi kwenye kipindi cha leo. Alois, una jambo lolote ambalo ungependa kumalizia?
Kuna zaidi ya kuendelea kuhamasisha kwamba swala la afya ni swala letu sote, sio swala la wizara, sio swala la serikali, sio swala la serikali ya mtaa au kijiji, ni swala la kila mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kuhakikisha yeye yuko salama na mwenzake yuko salama. Lakini pia niendelee kusisitiza kwamba tuna uhusiano mkubwa sana kati ya binadamu, wanyama na mimea.
Mm.
Tuwatunze wanyama, tuijali mimea, miti, usiharibu mazingira kwa namna yoyote.
Mm.
Siku moja isipokurudia wewe itarudia kizazi chako.
Mm. Yeah, ni kweli. Asante sana, asante sana msikilizaji wetu, na karibu tena wiki ijayo kwa ajili ya podcast nyingine.